بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. ثم الصلاة والسلام على خير الأنام حبيب إله العالمين، حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبا القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد.
قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه تنزيل المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. يقول الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله: ألا من سمع فاحشة فأنشأها فهو كالذي أتاها. وقال أيضا رسول الله صلى الله عليه وآله: إن من شرار عباد الله من نكره مجالسته الفحشة. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله نبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بالتقوى الله تعالى وطاعته، فقد قال الله سبحانه: إن للمتقين في جنات ونهر. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali ya yote, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na amani za Mwenyezi Mungu Subhanahu zimfikie mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi pamoja na ahli beiti zake wataharifu watakasifu, viongozi waliowema baada ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi, waliofuata njia yake wakafundisha yale aliyoyakusudia. Kisha sala na amani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwaendee masahaba zake wote waliowema, wale waliokumfuata kwa ihsan mpaka siku ya mwisho. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhimizeni pamoja na kuhimiza nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukumbusheni pasi na kuisahau nafsi yangu juu ya kufata kanuni na taratibu alizotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuyahama yale yote makatazo aliyotuzuilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu na wameahidiwa zawadi iliyokubwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama alivyothibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi ndani ya Qur'ani, mojawapo pale aliposema inna lilmuttaqina fi jannatin wa nahar, hakika wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa katika mabustani, watakuwa katika pepo yenye mito mbalimbali, anharu min laban, anharu min asal musaffan, kama ilivyosifiwa. Hii yote uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameandaliwa wale wenye kupatikana katika ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwahitaji wapatikane pale wanapatikana, wanakosekana katika ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kuwaona pale, basi na wao hawaendi katika sehemu ile. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukiwa katika aljumua ya pili ndani ya mwezi wa Shawwal, baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado tunaendelea kuzilea nafsi zetu, bado tunaendelea kuzilea nyoyo zetu juu ya takwa Allah, juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hutuba yetu itakuwa ni mwendelezo wa hutuba ya Ijumaa iliyopita, ambapo tuliongelea kuhusiana na saumu, yale iliyotukataza, lakini kubwa zaidi tuligusia katika upande wa al-lisan, upande wa ulimi. Na leo ni mwendelezo kuangalia afatul lisan, maafa, majanga ambayo yanaweza kusababisha na ulimi. Moja katika makulat wanasema lisanuka asaduka allati baina jambaik, ulimi wako ni simba ambaye yupo katika mbavu zako. Ukicheza vibaya ulimi wako ule unaweza ukakuangamiza. Ukicheza vibaya ulimi wako ule unaweza ukakuteketeza. Lakini vile vile ulimi ukiutumia vizuri unaweza kukupeleka katika sehemu nzuri zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya aya nilizozinukuu, aya kutoka katika surati Shur aya 37, anasema walladhina yajtanibuna kabairal ithmi wal fawahish. Alikuwa akiwazungumzia watu ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema na wale ambao yajitanibuna kabairal ithmi, wanajiepusha, wanajitenga, wanajiweka mbali na madhambi yaliyo makubwa. Adhihin au ile atabadur, kama wanavyosema ahlul usul, watu wa usul wanasema atabadur min alamati alhaqiqa, katika moja za alama za usahihi wa mambo ni ile tabadur, fikra namba moja inapokuja pale unapotajiwa kitu fulani. Sasa watu tunaposema kabaira al-ithmi, makosa makubwa, madhambi makubwa, mara nyingi fikira ya mwanadamu hukimbilia katika yale anayoyaona makubwa kwa tukio la kichwa chake au akili zake. Yani mathalan tunaposema kabaira al-ithmi, mtu anaweza akafikiria kabaira al-ithmi ni kuua. Mtu anapoua, jamii huonekana mtu yule katenda dhambi kubwa kuliko dhambi lolote. Waliyadhu billahi, mtu anapozini huonekana ni mtu fisadi na mtu asiyefaa katika jamii.
Na watu wanaweza wakaandamana wakamtoa katika mtaa wakafanya kadha wa kadha. Lakini katika walladhina yajtanibuna kabairal ithmi, alqatl haipo katika kabairul ithmi, azina haiko katika kabairul ithmi. Lakini katika moja ya kabairul ithmi iliyotajwa katika yale madhambi makubwa, namba moja ikaelezewa alfitanu, kufitinisha, alumaza, mtu kuwa ni ile ndumila kuwili, ile wailul likulli lumazati humazati lumaza, mwenye kunukuu huku na kupeleka kule, ni moja kati ya madhambi makubwa. Katika dhambi nyingine kubwa ikanukuliwa ni al-ais, kukata tamaa. Wala taqnatu min rahmatillah, kukata tamaa ni moja kati ya madhambi yaliyo makubwa. Wako waliokata tamaa na maisha wakaamua kuua na kujiua wenyewe. Lakini moja katika kabair al-ithmi al-kadhib au al-kidhb, uongo ni moja kati ya madhambi makubwa. Sasa haya madhambi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu kawasifia waja kwamba wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa, walfawahish, na wanajiepusha na fawahish. Fawahish ikaja ikatafsirika katika lughati za Kiarabu kwa maana mbalimbali. Moja kati ya tafsiri ya neno fawahish anasema alfuhshi huwa ta'biri anil umuri almustaqbiha bil ibarati sariha. Fawahish ni nini? Mathalan, zina imeitwa katika fawahish. Sasa fawahish akasema huwa ta'biri anil umuri almustaqbiha bil ibarati sariha, ni kuchukua yale mambo ambayo ni mabaya ukaanza kuyaabir, kuyaelezea kuonekana yawe mazuri, ukalipamba jambo ambalo ni baya ukalieneza, ukaliweka vizuri, likaonekana lile baya kuwa ni zuri, inaitwa fawahish. Hata ile aya inayozungumzia maswala ya uzinifu, wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Alfawahish ni ile intishari alqubuh, kusambaza mambo mabaya, kusambaza yale mambo ambayo hayakutakikana kusambazwa, kupamba lile ambalo lilikuwa ni baya likaonekana ni zuri zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akaelezea akasema, na wale ambao yajitanibuna kabairal ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, na hawa waja pindi pale wanapokasirika, hawa waja pindi pale wanapokewa, hawa waja pindi pale wanapotendewa ambayo ni kinyume, hawakutakiwa kutendewa, hum yaghfirun, ni wepesi wa kukunjua vifua vyao, ni wepesi wa kudharau mambo na kusamehe moja kwa moja. Sasa haya yote katika kabair al-ithmi, chanzo chake ni ulimi.
Alfitnatu ashaddu min alqatl, fitina inaenezwa na ulimi, uongo unaelezwa na ulimi. Kwa kila kitu utaonekana kimo kimefungiwa katika chombo ambacho ni kidogo chenye ladha lakini chenye sumu kali. Kifaa kile kinaitwa ulimi. Sasa sisi tulipotoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulijifunza kutokuwa waongo. Tulipotoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulijifunza kutokuwa wafitinishaji. Tulipotoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulijifunza kutoka katika vikao ambavyo havimtaji Mwenyezi Mungu, vikao ambavyo ni vya kukaa kwa ajili ya kusengenya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika riwaya yake moja anasema, ala, tambueni enyi waumini, tambueni enyi maswahaba zangu, tambueni enyi umma wangu, man sami'a fahishatan fa ansha'aha fahuwa kalladhi ataha, mwenye kusikia jambo lisilokuwa na uhakika, mwenye kusikia jambo ambalo ni baya, yeye akawa ni idhaa, ni redio, ni chaneli maalum kwa ajili ya kulisambaza, fahuwa kalladhi ataha, yeye na yule aliyelianzisha wote wana ujira wa aina moja. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi alitaka ahifadhi umma usiweze kuingia katika wartu wa kauli na akwali za watu. Katika baadhi ya riwaya akawa anatahadharisha kauli za qila wa qalu, wamesema inasemekana, si kauli ambazo mu'min anatakiwa azibebe na azifanyie kazi. Umma hii leo unaparaganyika kwa sababu ya hadithi za qila, inasemekana, nimesikia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema, wewe ukitumia kauli za qila wa qalu ukaanza kusambaza kile ambacho ni cha qila wa qalu bila kuwa na yaqini, hata kama una yaqini, fahuwa kalladhi ataha, wewe ni sawa sawa na yule ambaye aliweza kulianzisha lile jambo au aliweza kutekeleza lile jambo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika hadithi nyingine akasema, inna min sharari ibadallahi man nakarahu majalisatul fahisha au man ankarahu majalisat alfawahisha. Anasema katika waja walio wabaya, shararu ibadullah, waja wabaya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale wenye kupenda kukaa katika vikao vya fawahish. Taabiri ya fawahish ni vikao ambavyo unakaa kwa ajili ya kulipamba jambo na kulisambaza, unakaa kwa ajili ya kulieneza jambo, unakaa kwa ajili ya kulitengeneza jambo ambalo lilikuwa ni dogo, unalipamba, unalikuza zaidi. Mtume akasema katika waja wa Mwenyezi Mungu walio wabaya ni wale ambao wanapendelea sana wao kukaa katika vikao vile. Yani hata kama una majlis au ni siku ya wakati wa ibada, ataswali haraka haraka aende katika kijiwe aweze kupata ule umbea. Kiswahili cha leo wanasema ubuyu.
Anaenda kutafuta ubuyu, anaenda kutafuta habari. Bwana Mtume akasema, ashraru ibadullah, waja wabaya, waja washari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale wanaopenda kukaa katika vikao vile. Lakini mwisho tuyakumbuke maneno ya al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam aliyoyataja katika duau Abi Hamza Thimali, akielezea kuhusiana na majalisi al-battalin. Al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam katika zile abiyati au katika ule mwendelezo wa duau Abi Hamza Thimali alikuwa akimwelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia, e Mwenyezi Mungu, kwa nini hujanisamehe? E Mwenyezi Mungu, kwa nini hujaniitikia? E Mwenyezi Mungu, kwa nini ninachokiomba sikipati? E Mwenyezi Mungu, kwa nini niko katika hali hii? Akaanza kuelezea, au umenikuta katika majalisi al-battalin, umenikuta katika majlisi za wapiga zogo, majlisi za wambea, fa akhlaitani, ukaniacha na kunitupa huko huko. Kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile aya inasema nuwallihi amman tawalla, unapoelekea Mwenyezi Mungu ndiko anakukuelekeza huko huko. Zainul Abidin katika mwendelezo, au umenikuta mimi katika zile majalisi za ulama, mimi sihudhulii, sikai katika majalisi za kielimu. Fabahatani, ukaniweka mbali na majalisi hizo. Sasa unakuta kwamba mambo yetu ya kila siku yanatokana na yale ambayo tunaamiliana nayo kila mara. Maafa yetu ya kila siku yanatokana na ile sehemu ambayo wewe mwenyewe umekusudia na umezoea kwenda. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya masiku haya vile vile ya mwezi wa Shawwal, ambao tunaamini vifua vya Waislamu vilikuwa vimekunjuka ndani ya Ramadhan, vifua vya Waislamu ni safi ndani ya mwezi wa Ramadhan, kama alivyokuwa ameamiri Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi kwamba mwenye kuifunga Ramadhan imanan wa ihtisaban ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbihi. Tukiamini sisi sote tuko safi, tukiamini sisi sote tumenadhifika, lakini kikubwa si kunadhifika, kikubwa ni jinsi gani unaendelea kutunza unadhifu wako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala.